Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Wilaya Micheweni ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Mgeni Khatibu Yahya amewataka wazazi na walezi wenye watoto ambao wana matatizo ya akili kuweza kuwafuatilia kwa ukaribu ili kujua mienendo yao na kuwasaidia kuwalinda dhidi ya majanga mbalimbali. Kauli hiyo ameitoa leo katika kijiji cha Kijichame wakati wa mazishi ya Hamis Hassan Hamisi ambaye amekutwa ameshafariki katika moja ya maziwa ndani ya kijiji hicho kwa zaidi ya siku 3.
Ya kifo cha huyu kijana wetu ambaye amekufa katika bwawa la maji, lakini kijana huyu ni mgonjwa wa akili. Niwape pole wafiwa wote, lakini pia nishukuru sana wafiwa baada ya kuturizia kwamba shughuli zote za mazishi tuzifanye katika maeneo haya kutokana na hali ya maiti ilivyo. Kwa kweli serikali ya wilaya tunawapa pole sana kwa msiba huu ambao umewafika. Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Kwa upande wake, daktari aliyefanya uchunguzi wa mwili wa Hassan, Rashid Daud Nkasha, amesema kuwa imekufa katika maji kwa takriban wiki sasa na mwili wake tayari umeanza kuharibika.
Kwenye kada hizi za udaktari. Na tumekuja hapa kwenye eneo kushuhudia hii maiti ambayo kwa tumeitiwa kuja kufanya postmortem. Kiutaalamu wenyewe wanaita postmortem. Nafikiri kwamba huyu ni baba mtu mzima ambao kwa kweli tumemwona ameshafariki ni zaidi ya wiki, na ukiangalia zile taratibu za kiutaalamu ambazo kwa zipo ni tayari, kwa sababu kuna kitu wanaita mummification, yani uozaji wa ile misuli yenyewe tayari imeshaozea hii maiti, na kuna maggot kule ndani unawaona kwa wingi. Kwa hivyo asili ya kifo chake ni kwamba huyu mtu alikuwa ni mental illness toka zamani, alikuwa ni mgonjwa wa mambo ya akili. Kwa hivyo kwa alivyo na utaalamu ambao kwa tumeuona kwa kiasi ya uwezo wetu, inaonyesha wazi kwamba ni maiti iliyokufa kwa maji, na hakuoneshi kwamba labda kuna sehemu nyingine ambazo kwa kafanyiwa ukatili. Alikufa tu peaceful, pengine baada ya kufanya maji kwa ishara dalili zinazoonekana, kwa sababu viungo vyote viko sawa, havijakatwa wala havijafanyiwa vitu vingine vyovyote. Kwa hivyo tuseme tu kwamba hiki ni kifo kiutaalamu kilichosababishwa na asphyxia. Zama, hakuna mtu karibu, njia za hewa zikafunga, ikawa na akafa kiurahisi. Ukiangalia maiti ni kama siku kama 5 mpaka 6 hivi hii maiti ilivyo, kwa sababu tayari imesha.
Kwa upande wake, afisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi Maulid Hamis Hamadi amesema harakati za kuokoa mwili huo zilifanywa na jeshi hilo, ambapo walifika katika eneo la ziwa hilo la Kijichame na kuweza kutoa mwili wa marehemu katika ziwa hilo na kukabidhi katika vyombo vya sheria.
Muda mchache tu tulifika katika eneo la tukio na tukakuta kweli mwili unaelea na tukachukua hatua ya kuokoa mwili huo. Inasemekana kwamba huyu kijana ana umri wa miaka 25 na alipotea leo ni siku ya 8. Kwa maana hivyo tunapokea taarifa na huyu kijana ndio anatimiza siku 8 katika kupotea kwake. Ushauri tunatoa kwa wananchi wenye watoto na lazima watoto kama hawa wasiwaache kwenda maziwani ili kufanya mambo yao, isipokuwa awe na hadhari katika masuala haya ya maji yanayotuama katika maziwa.
Mmoja wa wanafamilia wa Hassan ambaye ni Juma Rajab Masudi amesema kuwa Hassan kabla ya kupatwa na mauti huo alitoka nyumbani majira ya saa 2 za asubuhi na kuanzia muda huo hakuonekana tena na hadi leo amekutwa ameshafariki na kukabidhiwa kwa familia yake kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Kuelekea kutoka akaenda mtaa mwingine hapa jirani Kikunguni. Kwa hivyo moja kwa moja safari toka siku ya Jumatano mpaka leo. Leo ni ngapi? Ya 10 hatujamuona. Kwa hivyo tunaingia mitaani kupeleka habari na mapicha kutoa na matangazo kupeleka idara ya habari Micheweni na mwa masheha mote, lakini bado hatujamuona.
Ndio baada yake tunapopata taarifa na wenzetu kama kanaonekana sehemu, ndio tunakimbilia kwenye hicho kifo chake. Kwa hivyo tunapofika hapa tunakuta wenzetu idara ya habari na madokta, askari wapo kulishuhudia hilo tukio. Kwa hivyo hivi sasa marehemu tunaye, alhamdulillah.